Wa Benjamin William Mkapa ni mchezo kati ya wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kuanza majira ya saa 10 kamili za jioni, mchezo ambao unaenda kutoa taswira za timu zote mbili, zote zinahitaji kupata alama tatu kwenye siku hii ya hii leo. Majira saa 10 ndiyo itakuwa muda sahihi wa kila mmoja kujua hatima yake ya kusonga mbele katika hatua ya robo fainali. Simba akiwa na alama 2, huku mchezo wa leo akiuhitaji zaidi ya 200% na ili mwisho wa siku aweze kukusanya alama 2 na mwisho wa siku aweze kupata alama 3, huku Wydad wao wakiwa na alama 3. Mchezo wa leo kama wakihitaji kupata matokeo, basi na imani wataweza kupata alama 6 za mchezo huu wa leo. Kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, no kama unavyotazama, hao ni mashabiki wa Simba wakiwa sasa wanawasili kuingia ndani ya uwanja, na kama unavyoona hapo wakiwa sasa mageti yameshafunguliwa siku hii ya leo na wako tayari kweli kweli kwenda kushuhudia mnyama anaenda kufanya nini majira ya saa 10 kamili za jioni. Simba wanauhitaji mchezo huu kwa 100%, lakini pia hata Wydad Casablanca nao pia wanauhitaji mchezo huu kwa 100%, lakini pia kila mmoja anatazama vile ambavyo yeye atakavyoona kwa namna moja ama nyingine, na kitu ambacho kinachohitajika kwa hivi sasa, kocha Abdelhak Benchikha anahitaji kupata matokeo kwa hali na mali ili mwisho wa siku aweze kujiandaa vizuri kuelekea mchezo inayofuata. Baada ya mchezo huu Simba wataondoka nchini Tanzania kuelekea kule Ivory Coast, ASEC Mimosas, kwenda kurudiana dhidi ya ASEC Mimosas. Wao ASEC wakiwa na alama 7 na huku wakijiandaa kwenda kucheza mchezo wao dhidi ya Jwaneng Galaxy, huku Jwaneng Galaxy wao wakiwa na alama 4, kwa maana kwamba wote wana nafasi ya kusonga mbele. Kila mmoja karata yake akiichanga vizuri ndiye ambaye atakayeweza kufanya vizuri katika michuano hii na kusonga hatua inayofuata. Ni swala la muda, nani ambaye atakayeenda kwenye hatua ya robo fainali. Baada ya mchezo huu wa leo, kila timu itakuwa imebakisha mchezo miwili miwili. Baada ya Simba mchezo huu wa leo ukitamatika hapa uwanja Benjamin William Mkapa, ataondoka nchini Tanzania kuelekea kule ASEC, na baada ya ASEC watakuja kurudiana ama kuwakaribisha Jwaneng Galaxy kutoka kule nchini Botswana. Kwa hiyo kila timu bado itakuwa na michezo miwili ukiachana na mchezo huu wa leo. Kocha Benchikha amesema kwamba yuko tayari kwenda kuitupa karata yake ya mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika, na amesema kwamba kikosi chake kimejiandaa vizuri na kila mchezaji yuko vizuri, utimamu wa mwili na akili wote wako timamu kweli kweli, na kila mmoja wao akihitaji kupata alama 3 za mchezo huu wa leo. Ni swala la muda, ni swala la muda. Majira saa 10 ndio itakuwa muda sahihi wa kuelekea katika mchezo huo, na nani ambaye atakayefanya vizuri na yule ambaye aliyechanga karata zake vizuri ndiye ambaye atakayepata kupata matokeo siku hii ya leo. Mimi naitwa Mpekuzi.com, hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tu follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata zikiwa za kiburudani zaidi. Hapa ni sehemu sahihi. Mashabiki wa Simba ndo hao sasa wakiwa wanaingia uwanjani kwenda kuitazama klabu yao ya Simba. Mashabiki ni wachache, lakini kutokana na muda bado huenda ikawa watu wengi wanasubiri, na isitoshe leo ni siku ya kazi, huenda ikawa wanasubiri jua kidogo lipungue na wengine watoke makazini kuja kuwashuhudia wanyama vile ambavyo watakavyofanya wao majira ya saa 10 kamili za jioni. Mashabiki wengi ya kusonga mbele katika hatua ya robo fainali, Simba akiwa na alama 2, huku mchezo wa leo akiuhitaji zaidi ya 200% na ili mwisho wa siku aweze kukusanya alama 2 na mwisho wa siku aweze kupata alama 3, huku Wydad wao wakiwa na alama 3. Mchezo wa leo kama wakihitaji kupata matokeo, basi na imani wataweza kupata alama 6 za mchezo huu wa leo. Kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, no kama unavyotazama, hao ni mashabiki wa Simba wakiwa sasa wanawasili kuingia ndani ya uwanja, na kama unavyoona hapo Wakiwa sasa mageti yameshafunguliwa siku hii ya leo na wako tayari kweli kweli kwenda kushuhudia mnyama anaenda kufanya nini majira ya saa 10 kamili za jioni. Simba wanauhitaji mchezo huu kwa 100%, lakini pia hata Wydad Casablanca nao pia wanauhitaji mchezo huu kwa 100%, lakini pia kila mmoja anatazama vile ambavyo yeye atakavyoona kwa namna moja ama nyingine, na kitu ambacho kinachohitajika kwa hivi sasa, kocha Abdelhak Benchikha anahitaji kupata matokeo kwa hali na mali ili mwisho wa siku aweze kujiandaa vizuri kuelekea mchezo inayofuata. Baada ya mchezo huu Simba wataondoka nchini Tanzania kuelekea kule Ivory Coast, ASEC Mimosas, kwenda kurudiana dhidi ya ASEC Mimosas. Wao ASEC wakiwa na alama 7 na huku wakijiandaa kwenda kucheza mchezo wao dhidi ya Jwaneng Galaxy, huku Jwaneng Galaxy wao wakiwa na alama 4, kwa maana kwamba wote wana nafasi ya kusonga mbele, kila mmoja karata yake akiichanga vizuri ndiye ambaye atakayeweza kufanya vizuri katika michuano hii na kusonga hatua inayofuata. Ni swala la muda, nani ambaye atakayeenda kwenye hatua ya robo fainali. Baada ya mchezo huu wa leo, kila timu itakuwa imebakisha mchezo miwili miwili. Baada ya Simba mchezo huu wa leo ukitamatika hapa uwanja Benjamin William Mkapa, ataondoka nchini Tanzania kuelekea kule ASEC, na baada ya ASEC watakuja kurudiana ama kuwakaribisha Jwaneng Galaxy kutoka kule nchini Botswana. Kwa hiyo kila timu bado itakuwa na michezo miwili ukiachana na mchezo huu wa leo. Kocha Benchikha amesema kwamba yuko tayari kwenda kuitupa karata yake ya mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika, na amesema kwamba kikosi chake kimejiandaa vizuri na kila mchezaji yuko vizuri, utimamu wa mwili na akili wote wako timamu kweli kweli, na kila mmoja wao akihitaji kupata alama 3 za mchezo huu wa leo. Ni swala la muda, ni swala la muda. Majira saa 10 ndio itakuwa muda sahihi wa kuelekea katika mchezo huo, na nani ambaye atakayefanya vizuri na yule ambaye aliyechanga karata zake vizuri ndiye ambaye atakayepata kupata matokeo siku hii ya leo. Mimi naitwa Mpekuzi.com, hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tu follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata zikiwa za kiburudani zaidi. Hapa ni sehemu sahihi. Mashabiki wa Simba ndo hao sasa wakiwa wanaingia uwanjani kwenda kuitazama klabu yao ya Simba. Mashabiki ni wachache, lakini kutokana na muda bado huenda ikawa watu wengi. Kama unavyotazama, hao ni mashabiki wa Simba wakiwa sasa wanawasili kuingia ndani ya uwanja, na kama unavyoona hapo wakiwa sasa mageti yameshafunguliwa siku hii ya leo na wako tayari kweli kweli kwenda kushuhudia mnyama anaenda kufanya nini majira ya saa 10 kamili za jioni. Simba wanauhitaji mchezo huu kwa 100%, lakini pia hata Wydad Casablanca nao pia wanauhitaji mchezo huu kwa 100%, lakini pia kila mmoja anatazama vile ambavyo yeye atakavyoona kwa namna moja ama nyingine, na kitu ambacho kinachohitajika kwa hivi sasa, kocha Abdelhak Benchikha anahitaji kupata matokeo kwa hali na mali ili mwisho wa siku aweze kujiandaa vizuri kuelekea mchezo inayofuata. Baada ya mchezo huu Simba wataondoka nchini Tanzania kuelekea kule Ivory Coast, ASEC Mimosas, kwenda kurudiana dhidi ya ASEC Mimosas. Wao ASEC wakiwa na alama 7 na huku wakijiandaa kwenda kucheza mchezo wao dhidi ya Jwaneng Galaxy, huku Jwaneng Galaxy wao wakiwa na alama 4, kwa maana kwamba wote wana nafasi ya kusonga mbele, kila mmoja karata yake akiichanga vizuri ndiye ambaye atakayeweza kufanya vizuri katika michuano hii na kusonga hatua inayofuata. Ni swala la muda, nani ambaye atakayeenda kwenye hatua ya robo fainali. Baada ya mchezo huu wa leo, kila timu itakuwa imebakisha mchezo miwili miwili. Baada ya Simba mchezo huu wa leo ukitamatika hapa uwanja Benjamin William Mkapa, ataondoka nchini Tanzania kuelekea kule ASEC, na baada ya ASEC watakuja kurudiana ama kuwakaribisha Jwaneng Galaxy kutoka kule nchini Botswana. Kwa hiyo kila